Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Rais wa Malawi ateua baraza jipya la mawaziri, lakini hatua hii italeta suluhu ya ufisadi nchini humo. Baadaye serikali ya Rwanda kufungua mpaka wa Gatuna ulio kati yake na Uganda. Alafu kisha tunamulika swala la ufadhili wa biashara ndogo ndogo barani Afrika. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam popote ulipo, karibu kwa kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinas Mwashigadi. Tunang'oa nanga na vita dhidi ya ufisadi ambapo Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza baraza lake jipya la mawaziri baada ya kufutilia mbali lilokuwepo kufuatia madai ya ufisadi. Baraza hilo la watu 29 linawajumuisha mawaziri 21 na manaibu waziri wanane. Chakwera alishinda uchaguzi wa urais mwaka 2020 akiahidi kukabili ufisadi, ahadi ambayo imemweka kumradhi katika kaa la moto katika siku za hivi karibuni, huku mawaziri wake watatu waliotimuliwa wakikamatwa mwezi jana kutokana na tuhuma za ufisadi. Watatu hao ni pamoja na aliyekuwa waziri wa fedha na gavana wa Benki Kuu ya Malawi waliokamatwa kufuatia madai kwamba walibadilisha taarifa za akaunti kwa nia ya kupotesha ili kupokea fedha kutoka kwa shirika la kifedha la kimataifa la IMF. Mwanzoni mwa mwaka, mwanasheria mkuu wa Malawi Chaka alitoa makataa ya siku 60 kwa kampuni ya watu waliolangua fedha za umma kupitia kandarasi, mikataba ya kibiashara au kujizolea mali kurudisha fedha hizo au kukabiliwa na mkono wa sheria. Awali nimezungumza naye mwanahabari wa BBC akiwa Dar es Salaam, atatujuza zaidi kuhusiana na swala hilo. Tumsikize.
Matumaini kwa umma wa Malawi nafikiri ni mkubwa kwa sababu nchi kama nchi ina changamoto nyingi na umaskini ni mkubwa. Kwa hiyo kutokana na sakata la rushwa na nini na kuweza ku dissolve hiyo kabineti yake, nafikiri wananchi wana matumaini kwamba mambo mapya yanakuja.
Bado tunaona sura mpya baraza hilo bado ipo na mawaziri wa kitambo. Unaona hii italeta taswira gani?
Unajua kuna kitu kinaitwa uzoefu. Kwa hiyo nafikiri anachokifanya, kuna baadhi walikuwa wasafi, kwa hiyo anaendelea nao na naamini wanaweza kwenda kutumia ile tija ambayo walikuwa nayo kuweza kusaidia wale wapya, kwa sababu unajua kushika mamlaka ya waziri sio kazi ndogo, inahitaji uzoefu, lakini pia inahitaji watu ambao ni waadilifu.
Lasteck, Chakwera anasalia na miaka 3 mengine kabla ya kuelekea kwenye debe. Muda huu unatosha kuleta mabadiliko ya kiuchumi ambayo yanahitajika ili kuweza kufufua hali katika taifa la Malawi?
Muda haujai kutosha, kwa hiyo kuna changamoto kubwa, na ukiangalia Malawi ni nchi maskini na kwenye ukanda wa kusini mwa jangwa la Afrika nafikiri ni moja ya nchi maskini. Kwa hiyo rais ana kazi kubwa sana. Ukiangalia kipato cha wananchi ni kidogo sana na wanaopiga kura ni wananchi, kwa hiyo ana wakati mgumu.
Malawi ni kati ya mataifa maskini kama ulivyoratibisha Afrika, na unaona hali za kiuchumi zimekuwa zipi tangu Chakwera aingie uongozini ndani ya miaka 2 na jinsi hali zilivyo kwa sasa?
Nafikiri rais huyu ameingia, amekutana na majanga mengi. Ukiangalia kumekuwa na mafuriko, kumekuwa na ukame mkali. Wananchi takribani robo tatu ya wananchi hawana uwezo hata wa kuweza kupata tuseme dola za Kimarekani 2 kwa siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana. Unajua nchi nyingine za Afrika angalau ina unafuu, na anavyopewa nchi kama nchi hivi anakumbana na changamoto kama hizi, alafu wanategemea uchumi ukue, inakuwa ni ngumu sana.
Naam, huyo alikuwa mwanahabari wetu kutoka Tanzania Alfred Lasteck. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rwanda inatarajiwa kufungua mpaka wake wa Gatuna Jumatatu wiki ijayo baada ya kuufunga kwa miaka 3 kufuatia mzozo kati yake na nchi jirani ya Uganda. Aidha, wafanyabiashara wamenakili hasara lukuki ndani ya kipindi hicho kutokana na hatua ya kufungwa kwa mpaka huo. Tangazo hili linajiri wiki chache baada ya viongozi wa mataifa hayo mawili kuanzisha mchakato wa mazungumzo ya kidiplomasia. Alafu jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS limefanya kikao leo kujadili hatua ya kijeshi kuteka uongozi wa Burkina Faso na Mali mtawalia. Mkutano huo unajiri masaa machache baada ya kiongozi wa jeshi la nchi ya Burkina Faso kufanya kikao na vyombo vya habari kutaka usaidizi kutoka jamii ya kimataifa.
Alafu kampuni ya simu ya Apple imeandikisha mapato ya juu mno licha ya kuwepo uhaba wa kimataifa wa kifaa cha kurekodi cha kompyuta microchips. Mauzo yalipanda kwa asilimia 11 hadi takriban dola bilioni 124 bilioni katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba na kushinda makadirio yaliyokuwepo yametolewa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde mitaji na ufadhili wa biashara zinazochipuka. Na tuendelee, biashara zilizo katika hatua ya kuanzishwa zimekuwa zikipokea ufadhili mkubwa hivi karibuni, lakini kumekuwepo na mjadala mkali kuhusu wanaotoa na wanaopokea ufadhili huu hasa katika mitandao ya kijamii. Nchini Kenya, kampuni ya Poa Internet iliyoanzishwa na raia wa kigeni ilipokea ufadhili wa dola milioni 26.4 wiki jana. Mwaka 2019 ni asilimia 6 pekee ya biashara zote zilizopata ufadhili wa zaidi ya dola milioni 1 zokuwa na mwanzilishi Mkenya. Katika mtandao wa LinkedIn, mfanyibiashara Granville Wafula anasema hakuna ubaya wowote wa raia wa kigeni kuanzisha biashara nchini Kenya. Kinachomkera ni ubaguzi katika ufadhili. Zaidi ya watu 100 walichangia mjadala huo kuhusu ufadhili na mapendeleo. Victoria alieleza kuwa hali ni tofauti katika nchi zingine kama vile Nigeria na Afrika Kusini ambapo wafanyabiashara wa asili ya nchi hizo walipata ufadhili kwa wingi. Sasa awali nimezungumza naye Esther Ndeti ambaye ni mkuu wa uwekezaji katika kampuni ya ANCAP inayotoa ufadhili wa kibiashara zinazochipukia. Nilianza kwa kumuuliza kwa nini hali ni tofauti katika maeneo mengine barani akilinganisha na maeneo mengine. Tumsikize.
Ni muhimu kukumbuka ya kuwa uwekezaji changa kwenye bara la Afrika. So ukiangalia huo wakati huo pesa na rasilimali haikuwa ikilingana na kiwango kilichokuwa kikitafutwa na biashara kadhaa. Ni pia sekta za hamu kwenye wawekezaji zilikuwa ni chache. Ya maalum ilikuwa kama biashara za fedha na jinsi ya teknolojia. Alafu wenye ujuzi wale entrepreneurs walikuwa wanajua mahali ya kutafuta hiyo uwekezaji walikuwa chache na hawakuwajua hasa pa kutafuta.
Esther, ni nini kinachohitajika ili kubadilisha hali?
Tumefika ile mahali industry imeanza kubadilika. Sasa tumepata hiyo ukuaji na misomo ya kuelewa vile kutambua biashara. Sasa kubadilisha hiyo si pekee pande ya entrepreneurs, pande ya wawekezaji. Sasa pande ya wawekezaji, watu kama sisi at ANCAP tumeweka mambo ya vile kutafuta uwekezaji kwenye mtandao. Wenda tu kwenye mtandao, kwenye kompyuta unayotafuta, unaandika sasa kuhusu biashara yako, unaongea kuhusu timu, kuhusu suluhisho yako, kuhusu matumaini ya hiyo biashara yako, na pia tunatumia sasa kompyuta kuweza kuelewa biashara yako na kukupatia pesa ulinganisha na hiyo kiwango unachotafuta.
Sasa kwa mtazamo wako, unaona ni katika sekta zipi ambazo iwapo watu watakuja na mawazo ya kibiashara yanaweza kupata ufadhili zaidi?
Nafikiria sekta ziko nyingi. Kile tunachoona ni lazima mtu afikirie jinsi ya kutumia teknolojia kujenga huyo biashara na kwenye hiyo sekta katika nchi nyingi na kuweza kukua hiyo biashara. Kila mwenye biashara lazima afikirie kuhusu hiyo suluhisho yake. Kama suluhisho yake ni, tunapenda kusema kama ni dawa ya kutuliza maumivu ama ni vitamini. Kuna suluhisho inaleta kitu mpya kwenye jamii, ama unaleta kitu tayari kuna suluhisho, lakini kuna jinsi unaweza kufanya mzuri kushinda kile iko kwenye sekta.
Na michezo ya AFCON imefufua biashara nchini Cameroon, huku wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati wanaojulikana kama SMEs wakiashiria faida nzuri hata kabla ya michuano hiyo kuanza. Ujenzi wa viwanja ama michezo, viwanja vya michezo kumradhi, na miundombinu mingine kote nchini ilitoa ajira ya muda kwa vijana nchini Cameroon. Lakini je, mabilioni ya mapesa yaliyotumika kuandaa tamasha hilo la soka yametumika vizuri au wenyeji wa nchi hiyo watalipia kwa miaka ijayo?
Vuvuzela, jezi za bandia za mpira pamoja na bendera.
Wafanyabiashara wanaotumia mwanya huu kupata faida wanafanya biashara kwa haraka wakiuza vyote hivi, huku michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika 2021 ikishika kasi. Ni hali iliyonakiliwa kutoka kwenye mashindano yaliyopita. Kwa muda wa wiki 4, wafanyabiashara wanaume kwa wanawake watapata pesa nyingi zaidi kuliko ambazo wangepata kwa mwaka mzima. Mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika sio kwa ajili ya kupata uwekezaji wa nje, zaidi ni kuinua wafanyabiashara wa ndani. Lakini kwa mwaka kama huu wenye janga la korona, mashabiki wanashindwa kusafiri kwa makundi kuhudhuria mechi. Je, hali hii iko vipi kwa wafanyabiashara wadogo?
Bonjour, cette compétition aujourd'hui,
Tangu mashindano haya yaanze, yameleta uhai Cameroon. Biashara zinakwenda vizuri kwetu. Napenda sana.
Le mouvement.
Biashara zetu haziendi vizuri kwa sababu tunauza biashara zetu kando ya barabara, lakini serikali inatufukuza kufanya biashara kule. Kila tunapokwenda wanatufukuza. Hali ni mbaya.
Hivyo ni mfuko uliochangamka kwa wafanyabiashara hawa. Kwa mujibu wa rais wa zamani wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad, Cameroon inaweza kupungukiwa na dola milioni 83 kwa wafanyabiashara wa ndani ikilinganisha na mashindano yaliyofanyika Misri mwaka 2019. Baada ya kutumia mabilioni ya pesa kwenye miundombinu, serikali inapata faida gani? Roger ni mchambuzi wa masuala ya fedha huko Yaounde.
It's difficult to assess the economic benefit of
Ni vigumu kujua kwa haraka faida ya uchumi inayotokana na AFCON kwa sababu uwekezaji mkubwa wa pesa umetumika kwenye miundombinu. Hatuna uhakika faida ya uwekezaji huu itarejea ndani ya miaka 2 au 3 ijayo.
Investment will be after maybe 2 or 3 years.
Na iwapo ilikupita, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amepinga uamuzi wa askofu wa kanisa la Uganda la kuwazuia wasichana wajawazito kurudi shuleni baada ya shule kufunguliwa mwezi huu nchini humo. Askofu huyo wa dayosisi ya Mukono, James Sebe Bangla, aliamuru walimu wa shule zinazomilikiwa na kanisa hilo zisiwaruhusu wanafunzi wajawazito kurudi shule. Shule zilifungwa nchini Uganda kwa takriban miaka 2 kutokana na janga la COVID-19. Alafu ripoti iliyotolewa na kampuni ya data ya Chainalysis inasema wahalifu wa mtandao walipora dola bilioni 8.6 ya fedha aina ya cryptocurrency mwaka 2021. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa fedha za crypto huibwa kupitia idadi ndogo za huduma za mitandao zinazopendelewa na wahalifu hao. Iwapo huduma hizo zinaweza kufungwa, itasaidia kutatua changamoto hiyo. Na mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zeo letu na juma letu, kumradhi, juma zima, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Mie Linus Mwashigadi, panapo majaliwa, eka miadi nami.